Na namsalimu mzee Abdul Juma, babake Diamond. Hajui niko hapa, mimi ni mtoto wake wa hiari wa London, Zubeda. Ninaomba afanye mawasiliano na mimi. Natumaini wote watakuwa wanapata hii habari kwamba nimeumia. 0717697488. Naomba afanye mawasiliano na mimi mwanaye. Ni mkazi wa London, ni British. Niliomba simu kuanzia asubuhi, nilipigia ubalozi wetu wa British kwamba nimeumia, lakini hakuna mawasiliano. Natumaini ubalozi wetu utaelewa kwamba nimepata ajali, kwa sababu nimekuja hapa kwenye nani, dada, nimempoteza dada, dada alifariki, na
Vijana ITV wamekuja, walikuwa wanatembea kwa yeye anaambiwa ITV.
tumekuja kwenda kwenye nani msiba Lushoto,
Unasikia?
ndio tukapata ajali sehemu za Handeni, sielewi ni wapi.
Nilikuwa nataka nisimame kidogo niongee kama nisaidie waangalie.
Yeah. Tunamshukuru Mungu hatujafa, maana tulikuwa wengi. Namshukuru pia Mungu sijafa, lakini nataka kutoa ujumbe kwanza hapa kwa ubalozi wa Uingereza, British Embassy, kwamba mimi mwenzao British citizen nimeumia sana kwenye ajali ya gari iliyotokea. Kama kuna communication yoyote.
Naitwa Latifa Juma, natokea Dar es Salaam. Nimekuja hapa, tulikuwa tunasafiri tunaenda Lushoto, ila kwa bahati mbaya gari letu likapata ajali, ndio tukapata mfadhili au anayetoa msaada, ndio akatufikisha hospitali hii hapa. Kwa kweli imesaidia sana, kwa sababu kama mimi na hii familia yangu, kwa sababu tuko familia ya watu watano, kwa kweli kwa sasa hivi tunaendelea vizuri, tofauti na tulivyoingia kwenye hospitali. Tumepokelewa vizuri, mizigo yetu imehifadhiwa vizuri. Pote pale ndugu zetu wanavyotuona, wanavyosikia habari, tunaendelea vizuri, wasiwe na shaka.
Ndugu mwandishi, kwenye majira ya saa 5 asubuhi tulipokea majeruhi 6 walimepata ajali katika eneo la Mbwewe. Walikuwa wakitokea Dar es Salaam wanaelekea Lushoto. Majeruhi hao kati yao wanaume ni watatu na wanawake ni watatu. Wamepata majeraha, lakini kwa sasa hivi wamehudumiwa na kila mmoja sasa hivi hali zao zinaendelea vizuri, bado wanaendelea na matibabu, lakini wameshatoka katika zile hali za hatari za kupoteza maisha. Sasa hivi wanaendelea vizuri na tunaendelea kuwafanyia matibabu.
Aisee, wale wote jana nimewadischarge, wanaendelea vizuri wote.
Wapo.
Hapana, jana nimewaruhusu, hamna aliyebaki sasa hivi. Wameruhusiwa wote.